Lazimisha mtazamo wako, maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake.
Ndivyo alivyo.
Naona kuna watu wamechoka mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Kuna mtu mwingine, yani ukienda kuomba na mwenzako, kuna ombi unaweza kulifikisha mbele za Mungu. Mungu, mimi naomba unitendee muujiza, unipe hivi na hivi hivi. Mtu mwingine akikusikia anasema, mwanamke mwenyewe akopa mwanaume mwenye pesa yuko wapi? Mbona kawaida sana? Huyo wa kumtaka bilionea yuko wapi? Mbona kawaida sana? Nani aliyekuambia Mungu ni bahati bukuku anaangalia sura? Mungu sio mwanadamu, sikia. Mungu amejitosheleza. Akiamua kufanya, anafanya ili jina lake litukuzwe. Akiamua kutenda, anatenda ili wanadamu wajue kama ni Mungu amefanya.
Hallelujah.
Kwa sababu kama Mungu akimfanyia fulani, umenielewa, ambaye ana vigezo, jina la Mungu linaonekana la kawaida. Ila akimtendea ambaye hana vigezo, watu wanamwogopa Mungu. Mpigie Yesu, mshangilie Yesu, muinue Yesu. Maana iko neema kwenye kusikia sauti ya Bwana ya ndani. Ndio maana nataka, kuna wakati mwingine vigezo havitumiki kukubariki wewe. Kwa sababu kama vigezo vya kukubariki anavitoa mwanadamu, hakuna kigezo ambacho utakutana utafaa kupata. Hauna sifa, hauna nafasi.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini kwa kuwa iko neema inayotuwezesha, tutashinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo usijidharau hivyo ulivyo, tamka jambo mbele za Mungu. Mwingine anaomba tu utajiri, inabidi sasa ifika wakati uwe na hofu. Maana hata ukiomba utajiri mbele ya rafiki yako, anaweza kushangaa, chumba chenyewe kulipia shida, awe tajiri huyu. Nani aliyekwambia Mungu anaangalia kwamba una kiwanja unamiliki wapi na nyumba unamiliki wapi?
Hallelujah.
Mungu akiamua kukupa utajiri, haangalii ulipo, haangalii ulikotoka, haangalii kabila lako, anatimiza ili kusudi lake litimie, ili jina lake litukuzwe. Kwa hiyo Mungu anataka kujitukuza kwenye maisha yako.
Amen.
Achana na maisha unayoyaona. Unaenda kuvuka kuelekea upande wa pili wa baraka zako.
Oh yes.
Kwa hiyo hayo maisha unayoyaishi, umeelewa? Kuna viwango ambavyo Mungu anaenda kukupeleka. Hata kama wanadamu wamekudharau, hata kama wanadamu wamekukataa, lakini mbingu zina majibu yake.
Amen.
Pokea muujiza wako siku ya leo. Pokea kuinuliwa siku ya leo. Pokea kubarikiwa siku ya leo. Pokea Mungu akutendee muujiza. Mungu akuinue siku ya leo. Maana iko neema kwa wanaomngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Usiogope kuomba mambo makubwa mbele za Bwana.
Oh yes.
Mungu sio mwanadamu.
Hallelujah.
Hata kama hujasoma, wewe omba cheo, alafu utaona kinatokea wapi.
Amen. Amen.
Omba wakati ukijiandaa kwenda kukabiliana na shule sasa.
Hallelujah.
Huku tunasubiria muujiza, lakini tunaendelea kusoma.
Amen.
Amen. Huku tunaomba, tunapandisha imani, huku tunaendelea. Hata unauza maji, umebeba dumu lako la maji, unazunguka nyumba hadi nyumba.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Unazunguka nyumba hadi nyumba, unaenda kuwauzia maji. Mungu anayabariki yale maji.
Amen.
Baada ya kuuza ndoo mbili, unajikuta watu wanasema sasa tuna msambazaji wetu wa mtaa huu. Mungu anaachilia neema ya utajiri kwenye kile kile unachokifikiria.
Hallelujah. Amen.
Mungu ndiye atajirishaye.
Hallelujah.
Mungu ndiye ainuaye.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo hupaswi kuwa na shaka, hupaswi kuwa na mawazo, hupaswi kukata tamaa hata kama hali yako imegoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu mahali hapa. Naongea na mtu mahali hapa. Kwa hiyo usijione ulivyo leo, sivyo utakavyokuwa kesho. Hata kama umechelewa, mbingu hazijachelewa kukujibu.